Jamani, magoli 7 Azam oye! Sijasikia Azam oye! Mtu kapigwa wiki, hajapigwa wiki. Ndugu zangu, nataka niwape siri moja. Jana wachezaji wa Azam FC walinitahadharisha, wakaniambia kesho tunataka kufunga magoli 8. Nikamwambia nyinyi watoto msiniletee ujinga. Wakasema subiri. Sasa naona yani kweli mnazitaka za mama. Hongereni sana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapongeza sana kwa ushindi wa leo wa mabao 7-0. Lakini la pili, manake leo 7-0 na yale mawili jumla mangapi? 9. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais amefurahishwa sana na kiwango chenu, ana imani kubwa kwamba tutatoboa katika kombe la shirikisho, tutatoboa. Lakini mwisho ndo kile mnachokisubiri. Mheshimiwa Rais anasema kama ilivyo ahadi yake, hana mbambamba, goli moja shilingi milioni 5, leo ni magoli 7 ni shilingi milioni 35. Hiyo ni rekodi mpya kwa mwaka huu. Lakini zaidi ya hapo kulikuwa na magoli mengine mawili ya kule Zanzibar shilingi milioni 10. Kwa hivyo jumla shilingi ngapi? Milioni 45. Makofi mengi sana kwa Azam FC. Lakini leo kwa sababu yuko kakaangu Abubakari hapa, nataka kuchukua nafasi hii kufikisha salamu za shukrani za serikali kwa uamuzi wa kampuni yenu kuwekeza kwenye michezo. Tunawashukuru sana. Mmewekeza kwenye michezo, vijana wetu wanapata ajira, nchi yetu inatangazwa ndani na nje ya nchi, na sasa timu ya Azam FC inapeperusha vyema bendera ya Tanzania Afrika. Na sisi serikali tunaamini siku moja Azam FC itacheza mashindano ya dunia. Inawezekana. Tufikishie salamu kwa mzee, mwambie tunampenda sana, tunamwombea heri nyingi, afya njema. Na mimi kwa sababu niko kwenye sekta ya michezo, asiache kuipenda michezo, na sisi tutawapa ushirikiano wakati wote. Sasa hapa niko na makamu wa pili wa rais wa TFF. Naomba naye atoe salamu, lakini wakati huo huo niwaone viongozi.
Na leo inaenda kutimia. The wait is over. We on to the qualifying of group stage. Azam FC, timu bora, bidhaa bora. Asante Mheshimiwa Rais. Tarehe 29 tunatiki.
Haya, asante sana. Captain, njoo tukukabidhi. Imidi, njooni wote. Faisal yuko wapi? Faisal aliniambia anapenda sana hela. Mbona sasa umekaa nyuma? Haya, hebu shike mic kwanza. Sasa nakabidhi 45 za zawadi ya goli la mama kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Piga makofi, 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 kulia piga makofi, makofi, makofi. Yusufu Bakhresa shangilia ukiweza ongeza mkono. DJ anza shangilia ukiweza ongeza mkono.
Azam oye! Katika sekta ya michezo na pia tunashukuru sana Mama Samia anaendelea kututia hamasa kama sisi wachezaji ili kupambana zaidi kulipambania taifa. Naomba ufikishe salamu kwa Mheshimiwa Rais. Mzigo huu mtu stage kwa wingi, unifahamu eh? Kwa hiyo tunamuomba endelee kutunga mkono. Oktoba tunatiki.
Haya basi, nashukuru sana. Imidi, hawajakusikia siku nyingi sana, angalau kwa dakika 2.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu
Ilikuwa kiu ya watu wote wa Azam FC kuona klabu inafika kwenye group stage. Nafikiri tulijaribu kwa miaka mingi huko nyuma, lakini nashukuru kwa group tuliokuwa nayo sasa ya wachezaji na technical bench pamoja na board of directors.
Napata burudani nikiwa nyumbani, safarini, nikiwa kazini, naburudika tena najivunia.
Azam FC tunaomba tusogee pamoja ili tuweze kukabidhiwa pesa za bao la mama. Wachezaji wa Azam FC, tafadhali tunawaomba kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi ya bao la mama.